Bwana, upande wa pili mara baada ya mchezo wa ligi kumalizika, kwa maana mchezo wa mwisho kabisa ikiwa ni Kariakoo Derby kupigwa, upande wa pili panafukuta na moshi unaonekana, yani watu wanatamani tu wapulize yani, au wapepee pawake. Mashabiki wameanza kuwataka viongozi kujiuzulu, na hizi zimekuwa ni taarifa ambazo tunaziona pia kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii na mambo mengine hayo. Nimemsikia mwenyekiti kwenye chombo kimoja akiwa anazungumza, ameweka wazi kuwa hao mashabiki hajawaona na yeye hiyo taarifa hana, lakini amewaomba wamweleze kwamba ajiuzuru kwa sababu gani, wampe tu sababu, afu akishampa sababu wamwambie kwamba ajiuzuru kwa sababu hizi, na yeye yuko tayari kujiuzuru. Sawa eh? Lakini wewe ulitarajia kuiona hii kwa Simba ikiwa inatokea baada ya kile ambacho viongozi walikitanabaisha mapema sana, wakiwa wanasema kwao huu ni msimu wa kujenga timu.
Sasa unajua Simba ndio walikuwa wanasema ni msimu wa kujenga timu, lakini walifika kwenye level ambayo sio kujenga tena timu, sio muda wa kujenga timu tena, ni muda wa kushinda mataji. Msimu huu Simba alistahili kushinda mataji. Unajua mimi kwangu ukiniuliza nani alistahili kuwa bingwa msimu huu, Yanga. Kama timu zote zingekuwa bora kweli kweli, Yanga hakustahili kuchukua ubingwa msimu huu. Ila ubingwa wa msimu huu ulipaswa kuwepo either Simba au Singida, na sio Azam wala sio Young Africans. Yanga msimu huu hawakuanza vizuri tangu ligi inaanza mpaka tunafika mwezi Januari. Yanga haikuwa na performance bora. Na ndio kipindi ambacho Yanga ilipoteza michezo miwili. Clear miwili ya kupoteza moja kwa moja. Likatengenezwa gap baina ya Simba na Yanga, ambalo kwa makosa ya Simba wenyewe yakapelekea Yanga akaja juu. Baadaye Simba ndo akawa wapi? Akawa yuko chini. Maana yake ni kwamba Simba alistahili kuwa bingwa msimu huu na Yanga hakustahili kuwa bingwa msimu huu. Lakini sasa Simba wao wakawa na makosa mengi ambayo yalikuja kusababisha Simba akaja juu, Yanga akaja juu, lakini sio makosa ya kocha. Haya ni makosa ya wachezaji pamoja na watu wengine sasa wa nchi ambao ndo washauri wakubwa wa wachezaji wa Simba na benchi na viongozi kwa ambao of course ni viongozi kwa ujumla wanakuja kutoa ushauri kwa wachezaji.